Funny, huh? Funny. So why, mbona mimi umeni block?
Because you told me to block you.
Why?
I don't know.
Good morning. And kama kawaida mnajua, if I'm the one who starts the video, I'm definitely up to no good ama nafanya kitu mzuri sana yenye najua mtapenda. So leo nafanya nini? I think nafanya kitu mzuri najua mtapenda. It happens to be my very close friend's birthday. You all know him. At least we've introduced him in our videos. The name is Melody. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. So what am I doing? Kwa peke yangu. I am cleaning, number one. And then I think naenda kuget keki ndogo tu, don't msi expect kitu. Why am I even explaining to you guys? Jana niliprankiwa, but anyway. So I'm going to get cake. Team Wanda, kujeni inbox by the way, ndio tupange pia sisi. Huyo msichana huyo. And then I think my girlfriend is going to come. Ana definitely lazima afike mbele ya wageni. We don't have wageni wengi, kama wawili tu ama watatu. Lazima afike mbele yao ndio anisaidie kupanga panga mambo. But right now I'm cleaning, as you can see. Ooh, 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 ooh. So nikimaliza cleaning, you guys will take me niende ni pick keki, nirudi. Think my girlfriend will be home by then, and then tujue what next, si ndio? Bye. So as you can see,
Or a loved one. Or maybe you're simply grateful for the breath in your lungs and the beat of your heart.
the boy is busy, the boy is busy, the boy is busy.
No matter how small, these moments of gratitude can be the spark that starts to shift your vibration.
I don't know. Acha nirudi volume.
Remember, gratitude
I don't know how many of you guys listen to hizi vitu.
is about appreciating what you have, even as
I tried introducing them to my girlfriend, but she was like, ah, anapenda wewe usikize umuexplainie, si ukimwacha na kitu kama hii anaisikiza for like 30 minutes, anatoa anaweka bongo. But anyway, I love waking up like this, like just raising my frequency ama vibration ama energy. Like inikumbushe the little things that I'm grateful for, gratitude, the people who are around me, nini nini. So mi huamka na hizi vitu. And I would recommend guys kindly, kama unaamkanga ukifeel low ama you think that life is against you ama things are not going your way, ni DM nikupea malinki hizi vitu zinakuanga very helpful. Yeah, so ni ma cleaning cleaning. Leo kuna birthday. Aki, na mimi nafanyia watu birthday yangu ifike haraka. Unani? Mimi singojangi hata birthday.
space is a reflection of so take some time
See this? I got her earrings because she asked for earrings. Okay, because I heard her mentioning something like anataka earrings.
it can be and inspiring.
What? Uongezeke, uongezeke Yesu, uongeze.
Acheni niwaambie, mimi sipendi maji moto. So hii kitu imekuanga like haininiwi, haiconnectiwi na stima. But ever since my girlfriend got sick, inakuanga tu kwa stima ever. Juu amekuwa yeye maji moto kila saa, maji moto. Unajua like ni tumbo ilikuwa inamsumbua. Sasa sijui ni daktari alimuadvise maji moto. So kila saa hiyo kitu imeshindanga tu kwa nini, kwa stima, na inapeleka stima. Anyway, economy ni mbaya kwa kila mtu. But sasa anyway, leo as vile tumesema ni birthday ya Melody. Let me tell you guys a story, okay? Melody is not just, I always say, unajua watu wananiulizanga and I'm like, hey, I don't have many friends, but I have countable friends. Hakuna mtu anaweza coexist kwa hii dunia without friends. That's a lie. Kuna tu mwenye maybe you don't consider a friend, but deep down unajua wenyewe nikapatana na huyu msee, vibes zinakuanga hapo, stories zinakuanga hapo, nini nini nini, but ya nani naye hapana. Okay, that's a discussion for another day. So Melody kuna time ka tumemaliza high school. By the way, we go back that far. Ka tumemaliza high school, kuna time alikuwa ananicheza. You know, Melody is a very good instrumentalist. Like he can play guitar na keyboard very well. Like ni mnoma hiyo design. And recently I saw that ana practice pia, inaitwaje? Ana practice pia saxophone. Hey, I can't wait aive. Anaweza kuwa na wimbo zangu zote hata yenye ifai saxophone unasikia tu. But anyway, Melody kuna time tulikuwa tunakaa church kuanzia asubuhi kitu saa 5 hadi 6 ama hata 7 kama tunaimba na tukiandika. Like if there's somebody who really played a big role kwa career yangu ni Melody. I can't really like I see sidhani kama kunaweza kuwa and he hata hiyo time tungesema tunalipana tungelipana aje, because we were just young guys fresh from high school, different schools, but like tulikuwa same class. So Melody alinifundisha music from the word go, from keys. Like nilikuwa naimba, niambia unaimba off key. Now till today, like you can never be perfect in music. At times you make mistakes in writing, in singing. So kuna time naimbanga unasikia ama nimepost video TikTok naona DM, wewe huoni unaimba off key? Ko like I feel like in this world there are kings and there are kingmakers. Sasa the role that kingmakers play zinakuanga kubwa sana and they can never be replaced. And without the kingmakers, we can't really have kings. So in my career, in my life, without input ya this guy Melody, I don't really think ningekuwa hapa. And then I feel like some people Mungu anawaletanga tu in your life, anakuconnectingi nao mysteriously for his own purpose. Unaelewa? Like God knew that I had a career, God knew that lazima ufanye hivi na hivi na hivi, and this guy is going to play a role kwa hiyo kitu yote. So if there's something that I'm really celebrating today is the fact that this guy allowed God amtumie niweze kudo whatever it is that nafanya. So big up Melody, you are one of a kind. Mungu akupeleke, ati akupeleke. Mungu akubariki sana. And today we just want to celebrate you as a family. And when I say as a family, I mean me and my girlfriend. So yeah, you are we ni special by the way sana Melody. Feel celebrated, feel loved, feel seen. Naambianga hizi vitu kama inaitwaje, demu yangu anapendanga nikimwambia hivyo, and I do that once in a while.
So Melody, feel celebrated, feel loved, feel seen, feel appreciated. You are one amazing, amazing human being.
Ooh, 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 yeah.
Tumebakisha kidogo, tumebakisha kidogo. So, sahi a quick mop. Alafu guy, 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 guy. Kuna kitu nimesahau. Acheni niwaambie kitu. One way to Georgiana's heart. Akimop anatumianga hii. After that she's like, nyumba inanuka fresh. Naifanya free marketing anyway, mtaelewa tu. So ndio nyewe akuje apate nyumba inanuka vile yeye hutaka. Acha niweke for today. Sasa hiyo nimembamba mbaya. Hiyo yani. So I am done. Sijamaliza by the way. But tell me how I look. Let me tell you guys something about the shirt that I have on right now. My girlfriend does not like seeing it anywhere close to where she is. Anasemanga she doesn't like it and it looks cheap. I think ashai kuwa na boyfriend mwenye alikuwa na hii nguo na maybe alimistreat or something. She doesn't like this shirt. That's why I sijawahi ivaa. Na nilibuy kitambo. But anytime tunatakanga kutoka ama tunataka kushoot niinue hivi. Unasikianga tu, mbona I don't like that shirt. I don't like it. Why? I mean, inanikalia tu cheap, sijui inanikumbusha sijui. Ladies, the same way pia nyinyi hampendi tukiwaambia what to wear and what not to wear nini, pia sisi ni same. Nikitaka naweza vaa t-shirt siku mbili, wachana na mimi. Wachana na mimi. Sasa huyu nilibuy shirt leo yuko naivaa. Na hii ndio naenda kutafuta nayo keki. Alafu wacha akikuja ndakuwa nimeivaa muone reaction yake. But akiona kamera anaweza jifanya tu ako tu sawa. Wacha kamera itoke. But how does it look? Why does my girlfriend hate this shirt? I love it. By the way, I love this shirt. So that kakitambi kamekaa alafu unaona like I show you I love this shirt. What's up with my girlfriend? Guys, tell me hapo kwa comment section. Is it that bad? Ama what does she have against this specific shirt? Anyway, twendeni to get cake, alafu nikuje nipange nyumba, nione ni wageni wangapi wanakam. Alright. Thank you so much for keeping me company. So kitu funny ni last week on a day like this pia nilichukua keki ya Yvonne. Sijui kama mnakumbuka. And a week later, 7 days later, nimerudi tena kuchukua tena keki ingine. Hizi msimind, hizi ni za breakfast za madam. My girlfriend really really loves hizi hot dogs za Naivas. So tuko hapa kwa makeki, makeki, makeki. Mambo? I think ananikumbuka. So, sijui leo tutachukua gani. Ni wewe nilichukua kwako last Sunday? Na? Tena niko na mtu mwingine tena wa birthday. Ndio.
Hata sikumbuki nilipick tu. Aha. Sasa nikichukua passion pia itaandikwa jina kweli? Itaandikwa?
Niaje? Nimekujia keki.
So yeah. I've just met a few fans and they was excited. I was excited as well. So kitu natafuta next ni remover because tell me why. Mambo? I definitely will. Haya. Huyo ni mwingine amesema say hi to Georgina Wanda. So mafans ni wengi my girl. Wamekusalimia wanakupenda. So I was saying, tell me why girlfriend yangu aliamua kutest naitwaje? Hizo vitu wanapakanga kwa kidole yangu. Na nimekuwa nikimwambia nilete remover anakataa. So the next thing I'm going to get myself ni remover because sipendi hii maisha. Anyway, ni mimi nilichagua. Hi, how are you? You're good. Unajua natafuta nini? Actually na shoot, I hope I mind.
Ah, niko sawa.
Na, but sija nini, sija kuchukua. Siwezi chukua bila permission. Natafuta remover. Mnauza? Georgiana alitesti kwa kidole yangu na alikataa kuniletea remover.
Chukua hii ndo si ni gel.
Hapana, sija.
But hata hii itatoa.
Ni normal. Itatoa. Hauna no, ile remover ya normal polish? Okay.
But pia inakuanga poa juu itatoa gel na itatoa hiyo ya
Itatoa gel na itatoa hii pia. Okay, sawa. Asante.
hiyo utalipia.
Ati? Oh, nalipia hapa. Okay, sawa. Let me cheni niwaambie kitu. Today I've met so many fans. Like where? Kumbe mko wengi hivi. So thank you so much guys for the support. You guys are amazing. Asanteni sana for the support. I'm trying as hard as I can. Nisi disrupt whatever inaendelea huko. Why is this cheap? Is it supposed to be this cheap? Anyway, happy birthday Melody. Chanchukue. Hello, good morning. Utaniwekea bag? Asante.
Kuna ingine.
Nishalipa sasa. Ni kuenda kuchukua keki. Kai, leo nimepatana na mafans wengi. Ha? Onye nikuandikia? Sawa. Huyu mjinga ataandikiwa nini? I think HBD Melo, si ndio? H haya haiandiki. Andika HBD Melo D. Hivyo, si ndio? HBD Melody. I think so. Chaandikwa hivyo. Wewe Melody, unaona vile tunakushughulikia? Asante.
Yes, I think I've done my part. Sasa wageni wengine ndio wakuje na gifts. So this is me. I am done. I love my friends. And this is the little that could offer. But highlight yangu ya hii shopping ni the number of fans. Love you guys, asanteni sana. To ignore all the loud noises. Amenicall akaniambia amefika. Na mimi pia nimefika na shopping, so because aliniambia natoka home kama hajakunywa breakfast, twendeni tukamserve breakfast. Twende, twende, twende. Twende.
Mm-hmm. Ni David Wonder, Sean on the beat, yeah. Whoa, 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 yeah. Mm-hmm. Irudie tena, irudie tena, ah, irudie tena, irudie tena, irudie tena, ah, irudie tena. Ulitengeneza na njia pasipo na njia, wana wakapitia, najua utarudia, irudie tena. Nilisoma na kusikia ulivyofanyia visi.
Hivyo. So why did you have to change first of all? Kama umejimwagia chakula ukikula.
No.
Why did you change?
Basi ilikuwa inanifinya.
Nilishawa explain nikawaambia wewe ndio ulinipaka hizo vitu.
Why are you lying?
You know? You know?
Si ni Maya, hata
That's just you. Huyo tu ni wewe. Why would we blame a little kid? Ni wewe tu.
No.
Anything that Maya does to me, siwezi kuja ni report ati Maya, ni wewe.
Maya, guys.
Nani alikuwa in support? Actually wewe ndio ulisema kaa hapo akupake, si wewe?
But she wanted, alikuwa anataka kukupaka.
So it's basically you. But ni wewe ulisupport. Because anakusikianga umesema tu hapana, don't do that to David. Do that to Yvonne or so, si angekubali.
Also unangoja nimwambie don't do. Si ungemwambia no.
But no, ulisema sit David, sit there.
Na ukakaa.
So it's basically you.
Unajua hii ni acetone na
Nimepatana na fan. Kai, nimepatana na mafan wako wengi nikienda kubuy cake.
for real.
Hi David, hi David, yes, hi to Georgiana. Kuna mwingine nimempata akiwatch nini episode.
Oh.
Actually mwenye ameniuzia acetone.
For real.
Nimepata akiwatch episode ya prank. Oh, yeah, hapo umepatikana.
Hiyo yenyewe oh.
Imagine like guys, you don't know how proud someone actually feels. Like unapata msee si ati amekuona ndiye akaanza.
Like alikuwa na watch.
Anakuwa like, yo, lenyewe hapo ulipatikana. Anakuwa say hi to Georgiana, nikamwambia sawa sawa hapo ndo nikaripoti.
Oh.
Nikamwambia actually yeye ndiye alinipaka hizi vitu. Siwezi sema Maya. Sasa ndaanzaje kuambia watu a 4-year old alinikalisha chini akanipaka?
Hata 3-year old anaweza kukalisha.
Ni wewe. Sema tu ni wewe.
Unajua this is acetone na mimi niko na gel, so inaweza nini zangu.
Ni nini tu pole pole. Si ni mwisho. Guys, imetoka, msiseme mimi ni ile team nyingine.
Kila mtu comment section alikuwa anauliza hivyo.
Nilipakwa na huyu. The other thing nilireport. Why do you hate this shirt? Because I love it. Hiyo nilisema, why do you hate it? Nikamwambia I'm using this opportunity because hauko.
Nimekuona naye. Nimekuona naye nikasema tu kai.
Na niliwaambia akiona kamera atajifanya nini? Okay, why do you hate it?
I don't hate it. Now that you've put it on, I don't hate.
Mimi nimewaambia it's either ex wako alikumistreat na alikumistreat kama ameivaa.
Kwani ex wangu alikuwa anavaa hiyo?
Okay, why do you hate it?
Inanika.
Because she literally hates it.
Why did I tell you I hate it?
You didn't give me a reason. Ulisema sijui inakaa cheap.
Kai uongo. Kai.
Hebu sema kitu ulisema.
You're such a lie. Nilisema inakaa ile style ya watu wa kitambo, like wale wazee wa kitambo.
Hey. Shati yangu mpya yenye naenda nanunua na pesa yangu huo.
Unakaa wale wazee wa kitambo.
Hey, siamini. Clear?
So I hear you've bought Melody a cake. Hata sijaiona.
Nimletea nini?
Kama pia mimi nakuwa surprised.
Guys, it's just funny vile Melody ni rafiki yangu, but siku hizi she gets along na Georgiana so well kunishinda.
Yeah, because I treat my friends better.
Oh, so mimi na treat vibaya.
than you do. Like we uko tu, you don't treat them vibaya, but you're not like, hata Melody atashtuka umembuyia keki.
What do you mean at us? Oh, unajua
Au umekuwa ukimbuyia?
if I was that bad, Melody angekuanga amewalk away from maisha yangu kitambo.
Maybe he has just been persevering.
Wewe si umekuwa na mimi? Mbona uko mpaka saa hii? Si, ama pia wewe unapasavia? Si pia ungekuwa umeenda?
Sise, you're not getting my point. Sisemi wewe ni mbaya.
Eh.
Like you don't know how to show that much of affection and stuff.
So pia wewe I'm not showing you.
Yeah, hii story ni ya Melody ama ni you're showing.
Hakuwa tu hakuwa tu msincere. Ehe, alafu so hii story yote inatokea wapi?
Melody alikupea flower ile siku kaanza, oh, sijui nini.
Eh, but sasa hiyo ni different.
Nilikuwa naogopa kufinyilia juu.
Huwezi anza ya mwanaume ni mjua.
Isi nini kucha yangu.
Antoe tu hii kwingine. Hizo zingine ndazisugua.
So you bought Melody a cake, huh?
We, hizo birthday gift za Melody mtumieni kindly. Endapo kwa comment section kindly wish Melody a happy birthday.
I also have gifts for Melody.
You have, you do. Pia na mimi niko na gift yako. Hiyo pia nilishawaonyesha. Guys, I'm a very thoughtful boyfriend.
Ooh, so pretty. Thank you. Ama
What did you get me?
hii ni birthday yako.
Lakini wacheni niwaambie, Yvonne, babe, Zora, Melody, ndio hii birthday yangu inafika.
Unajua watu wengine Umefanya nini?
Design nimekuwa nikijituma.
Don't put high expectations.
Alafu ati
Don't put like expectations. Me kwanza I've been sick and I've been telling you.
wewe kila kitu siku hizi hii excuse ya 666.
So mi msi expect sijui.
Hata mimi I was sick.
Msi expect.
Mimi si nilipigwa na wakora juzi na bado nilikuja nikakuchunga. Hauna excuse.
Hey, mi akimsi.
Hauna excuse.
Like don't give us pressure. We will do what we can.
Yvonne, Zora, Melody, babe.
Unataka kufanyia nini?
Kwanza wewe.
Unaona hivyo
Wewe.
ndo utafanya watu waanze kunipea pressure ya bure.
Wacha wakupe because they guys give this girl a pressure. Give this girl pressure because she has been doing that ever since tuanze YouTube channel.
Don't do that.
And si ati ni mimi nasema, ni yeye mmekuwa mkiona, mpeni we ukose. Ukose.
So what are you expecting?
I don't know.
Hey, me, I'll get you socks. It's the thought.
Hey.
Me, I've always said it's the thought that counts. Hiyo tu ati nimeenda nimekubuyia, it matters. So plus acha kuwekea mtu like nini.
Kuwekea mtu nini? Hao wengine wacha nikwambie. Hao wengine wote. Hao wote wanaweza pass na nikose. Wewe. Na hii mdomo wangu unakuanga nao refu. You see, ngoja utaona wewe. Hey.
Mi uzuri nisha kwa hii birthday nimesema tu don't expect. Uzuri nishasema.
Hey.
So
Mimi naye I expect from you. Hao wengine wote naweza overlook, wewe no.
it's a tit for tat.
Yeah.
Oh, Julie nifanyia sasa.
Wewe unataka ati nikulenge, niachane nayo. We! We don't do that here. We don't do that here.
You can't put such. Kama ulinifanyia kitu willingly, haufai kusema ati sasa pia mimi nafaa nikufanyie. Why? Huh?
Oh, sawa tuseme.
Happy birthday. You're a man.
Unajua hii you are a man, hii ni mara ya pili unaniambia leo.
What utaniambia? Ati, yeah. Kwani men are not supposed to be celebrated? I will celebrate him. It's only that I don't want him to give me like pressure.
I'm not.
You are.
I am not. Mi nafanya tu the same thing yenye wewe unafanyanga kwa hii channel yako. Si hivi ndo unafanyanga?
Don't give me
Hey, you don't give people pressure and then you don't expect them to do the same.
Because if you give me pressure, I will underperform. Me, nikikuwa under pressure, I don't perform.
Sasa hiyo ni excuse gani?
For real.
Hiyo ni excuse gani?
Ndachanganyikiwa, like I don't know.
Kwenda, kuna kuchanganyikiwa, utachanganyikiwa.
Let me tell you guys, Beba has been saying he wants a PS. I tell this guy
When I told you I'm going to get myself.
I want to get him a PS. Ati hapana.
Kai, hebu ngoja kwanza, kuna mtu niliona amecomment ati sijui tufike 60K niwape story ya PS.
So you're choosing.
Kwani kuna watu wanajua nilikuwa na PS na ikaibiwa kwa hii channel? I've never said that.
For real.
Kuna mtu niliona amecomment hivyo. Ati sijui tufike comment ngapi ati nipeane story ya vile PS iliibiwa.
Ati apeane?
Kama ni yeye aliniibia.
Uongo. Ama ni alikuibi.
Yeah, anajuaje?
Jua. Just I've never said that hapa. Hata si so many people wanajua.
No. Hai, hiyo ni kazi ya
Wewe ulikuwa kwa hiyo mpango wewe.
Kai.
Na ujitokeze.
But yeah, so mtu, a birthday person that is actually, it's like Melody akuja sahi aanze kuchoose gifts. You cannot choose gifts. You cannot.
I'm sure Melody
Melody was.
like
You can't have expectations.
najua mnajua kitu unasema. Acha kunifanya.
But yeah, I can't wait for Melody to come. I'm not sure you'll see what I'll give. What do you think I've gotten Melody?
Mwalodu.
Melody.
Nikwambie kitu design mimi nakujua.
Your mother.
Nikwambie kitu najua. No cursing kwa channel. Nikwambie kitu najua. Hauna gift. Sai now that umeona tumefika hapa ndio unataka kwanza kutafuta gift. Nionyeshe.
Bet.
Nionyeshe.
Hey!
Nionyeshe.
The way I
Hauna gift. Hauna gift. Sai ndio imekuja.
thought you wanted to say unanijua sana, you know what I've bought.
Hakuna.
So you think sijambuyia anything?
Sai ndio nataka, unaona sai?
Sasa hii ndambuyia nini?
Sai ndio nataka kubai.
Ndambuyia nini?
Na ndaonyesha.
Sasa ndaenda nimbuyie nini tu sahi?
If you start, si unaweza order. Ama uende hapo chini. I know you. Ndio unataka kuanza oh.
Siendangi hata huko nje mimi.
Haya. But mimi tuoneshe basi.
Literally yesterday, maybe if you watch this video,
Sawa, sawa basi tuoneshe tu ikiwa wrapped.
Melody, if you watch this,
Tuoneshe ikiwa wrapped.
uko bedroom. Oh, unajua naonanga kila kitu ni mchezo.
Wewe tunakujua wewe.
I go all out. Fine.
Alafu iko tu amembaia masufuria. Kwa ziko kwa Uhuru bag. Uongo. Kuja kuja.
Ati uongo.
Kuja kuja.
What do you mean uongo?
Hizi ni nguo. Kuja kuja kuja. Si uonyeshani.
Ah, you can't show.
Kuja.
Hata Melody.
Kuja kuja kuja.
What is wrong with you?
Kuja kuja hivi kuja.
Sitaki hata wewe uone ndio nikimgift.
Sawa kuja.
Ndio nikimgift ndio hizi.
Kuja. Najua hizi ni nini.
Ni nini?
Hebu kuja.
I don't want you to see.
Sawa, si sawa.
Shika basi. Shika.
Nguo zako babe. Tabia mbaya. Tabia mbaya.
So naweza pea Melody nguo zangu avae ama pia demu yake. Kama ako nayo.
We. Ni sawa, hiyo naye nashuku, but hata kama ako na gift. Kwani babe ajuangi gift ziurapiwa?
Let me tell you. Nilisahau, nilitoka leo na pressure, but I knew that's what people are gonna judge me with because it's a wedding people gift, gift. Kama nimezitoa kwa Uhuru bag, but let me tell you, yesterday, guys, me I rarely go out. Like at some nimetoka nje nimeenda kubuy kitu, I normally send Yvonne hivyo hivyo. Jana I took the initiative, okay? Nikaenda hadi kwa uko nje nikambuyia nini, nikasema huyu Melody anataka nini? Nini naonanga this guy? Because mimi acha nikwambie, even when I was gifting babe, I was like, nini naonanga like this person needs but he doesn't get it, ama he doesn't buy it. Not that he can't buy it, ama not that he can't afford it, but like evil. So that's what I've gotten Melody. And I'm sure he'll like it. So stay tuned here.
Alright, so
Najua hata utasikia kiwatu juu ni vitu noma.
mimi siwezi sikia tena.
Ha! Ni vitu noma.
Sawa basi.
Also you thought me nimekaa tu? Sina anything for Melody.
Ewe, wewe unaona msichana mmoja mtricky sana, very unpredictable. Anyway, so badala hii episode ikuwe refu, I feel like tuikate.
So, Because Melody atakuja majioni.
Atakuja late, so I just want to enjoy my time with my girlfriend. Si umeona pia nyinyi hakukuwa hapa.
Yeah. Oh, they thought nilikuwa hapa.
Nimefika tu. Yeah.
Oh.
Nimewaonyesha leo hadi niki clean. Kenda kai akia nani? Supermarket. Everyone.
No, ukashoot ukiwa supermarket.
David Wonder, David Wonder, David Wonder. Nilikuwa na shoot chini chini.
Uogopi?
Hakuna time niliinua hivi kamera, nilikuwa tu
Aki mi sijui. Na kuna watu washazoea tu content creation. Like wanaendanga tu hivi.
Like to me it's not like ati ni uoga. Like sitaki kukaa ni kama na actually hadi nilisema kwa kamera.
Mi sitaki attention.
Si hata attention, sitaki kukaa ni kama na distract watu. Sijui kama unaelewa. Like watu wako shughuli yao, wengine wako like, "Hey, why is this one recording me?"
Oh yeah.
Hadi huyu mwenye nilimpata akiwatch. Actually nimwambia, "Hey, na record." Akasema ni sawa tu, nikamwambia but hey, wacha nisiku now that siku sijakuuliza kwanza, acha nisikushoot. Akakuwa like, "I no, it's okay." Nikamwambia hapana. But kuinje nayo watu wana watch. I'm like, "Hey, David Wanda, say hi to Georgiana.
That's nice.
Hi David Wanda, hi, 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 hi." It was awesome. It was,
But wewe ushazoea. Well, you've been a celebrity all your life. So.
yeah, kidogo nishazoea. Hata siku hizi, hata hiyo say hi to Georgiana pia nishazoea.
Oh, eh.
Kitambo ndo nilikuwa excited. Sasa ngao sawa, ndamsalimia sawa.
But yeah, continue watching, guys. Make sure you subscribe to PK.
So
We're supposed to get to 60 something.
waambie
We're supposed to get to 70, and once you're at 70,
ndio tujue. Pia si we are still working on ideas, tujue ni nini tunafanya tukifanya.
and by the time you're watching this video, we'll have changed the profile because you people are on my neck on the comment section. Wanataka picha ipo ichangiwe.
Yeah.
So we're gonna do that.
So una change because ni hao wana kupressure.
Leo aki. Na change juu nataka because we want, it's me and them, we want to change.
Haya.
Yeah.
So kindly wish Melody happy birthday hapo kwa comment section, na kama uko na gift yake make sure imfikie.
Yeah.
Unaweza you can use me imfikie, unaweza use Georgiana imfikie, ama kama unajua vile unamfikia directly.
Wow, mi ndakula msinite.
Ni karibu niseme story fulani na but it's not precisely do.
Ah, sitaki hiyo pressure mimi.
Si hata mtu anaweza kuona like me, kuna mtu alinitumia gift.
Aki mi sipendi tu kukuwa na kitu yote. Like ati
Okay, sitaki kusema hapa, nataka waione kwa hiyo episode next. Kuna mtu alinitumia gift ya Melody na nitampatia kwa hiyo episode next.
That's nice. But unajua wewe you're closer with Melodies. Sasa mimi mtu ananitumia je nipe Melody kitu. It's not making sense.
Kama mtu anaweza kutumia yangu na bado isinifikie.
Nani amekutumia? Hey. Sitaki bangi. Sitaki bangi, unasikia? Wewe.
Okay, why are you getting defensive?
Yeah.
Now I was joking.
Tunashindwa, what are you saying?
I was joking.
Where you can't joke about such things.
Na mbona unakuwa mdefensive? Ama mtu alikutumia?
So una insist ndo
Eh?
Oh, mi kama ulinitumia pesa yao nitajua nilikula.
No, I was joking. So it happened.
Where did it happen?
Si ndio unashindwa mbona unakuwa ish ish.
No, you're the one insisting. What's wrong with you? Ah. Hey.
So guys,
What is the earrings zinakaa?
thank you. So guys, tupatane next kwa
Melody akifika,
birthday episode ya Melody, all right?
it's gonna be interesting.
Yes.
Watu wapeane zawadi. What have you gotten him?
Guy, you have arranged the whole thing.
You put
I've gotten him cake.
ulirecord.
Hey. Ama that's not a gift.
That's a gift. You take things so seriously. That's a gift.
Thank you. I see you in
Melody, I hope you love my gifts more. See
Yani mkasema hivyo, mnasema toka tu kwa nyumba yangu venue muende huko kwako.
Wow. Wow. But utaona atapenda zangu.
Ah, sasa unaona ushaanza competition.
You don't care.
Na hivi ndio unaanzanga.
Oh, guy, hebu mtuache.
Hivi ndio unaanzanga. Hivi tu. Alafu unaona yeye ndiye anakuanga nako ka spirit ka comparison na competition.
I'm very competitive. Oh my God.
Alafu ikikuja anaanza kusema, hakuna haja ya kucompare. Ni yeye tu. Apologize.
Sorry. Very, very much sorry.
So see you guys kwa hiyo episode ya Melody. Anakuja I think ndio mjue, ndio mjue.
So unamwekea maballoons ama nini?
Huyu ni mtoto. Ndio ujue ati Melody siku hizi he's closer to my girlfriend than me. Ati he actually texted my girlfriend. Ati I'm going to be there in the evening.
Eh, tuliongea jana.
Mimi hajani text hata.
Aliona nimempost status.
Na kwani mimi nilimpost wapi?
Oh, ulimpost status?
Si ndio?
Sijui basi. Umeniblock, mimi sikuona.
Wapi?
Status pale umempost.
Wewe ndio umeniblock status. Mimi sija kublock status.
Na umeniblock status juu ya vitu wewe upost.
Na posting nini?
Sijui.
No drama ni.
Na ndakuwa naambia Melody niambia ukipost kitu ani screenshotie.
Yeah.
Because guys, why would your girlfriend block you kwa WhatsApp status?
Juu Melody ana liking, ana like Melody likes all my status. Anapenda.
So why, mbona mimi umeniblock?
Because you told me to block you.
Why?
I don't know.
Unblock me sahi vile tunaongea.
Simu ina charge.
Ni unblock ndio hii simu yako hapa ina charge wako.
Mtu anasema blockiwe tena asipoona vitu anakataa, like
Wacha nikuulize. Ngojeni niwaambie. Nilikwambia uni block when?
hey, kitambo.
4 years ago.
Yeah, and I've maintained that.
4 years, guys. Unajua 4 years ago tulikuwa mabeste na if you saw the kind of things Georgiana was posting kwa status, nikamwambia I am you as my listen, no, it's not the same.
What was I posting? The same thing I was posting on TikTok.
It is not the same.
Hi, God one.
No, don't lie. I told my girlfriend, listen, as a friend, I am uncomfortable with whatever that you're posting on your status.
Simuende kwa TikTok. So why were you uncomfortable?
Kindly, listen, nikamwambia kindly ni block. I don't want to see.
Why were you uncomfortable? Got me thinking. You are a friend.
Hey!
Mi na post nikitwerk, nikisikiza ngoma zangu.
Hey, mi nilikuwa uncomfortable, niko like, hey, niko zile za no, all, mi sijazoea such kind of friends.
Hutaki kuona us ama?
This is somebody I know, ako huko anatwerk. Ako like, hey, I'm uncomfortable, kindly, hebu ni block.
So sielewi. Why would you be uncomfortable?
Hebu ni unblock, wacha story mingi.
This is not your girlfriend. Hi? Weird. Nikusemaje?
Anyway, as she unblocks me, see you on the next one. Bye.
See you guys.